Wuo in emogik kasto wadhi.
Aya. Aya.
An matieko.
Aya. Aya. Haya.
Ayayay.
Aya. Aya.
Ayayay.
Haya.
Waye wayeyo.
Thank you.
Mr. Speaker.
And thank you, Mr. Speaker.
Sir.
Generali Abdullahi Yusufu Omosh Kababa 1 hour.
Yusuf. 1 hour.
Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. William Samoei Ruto, ulikuwa Mount Kenya ukapokewa
Na shangwe na nderemo.
na shangwe na nderemo.
Na nderemo.
Hata kama lori ya pombe ikianguka kwa area yako, kitu ya kwanza ndio usaidie lori. Number one, utasaidia nini? Pombe.
Eyawa.
So William Samoei Ruto, leo ilikuwa ni wewe, ulikuwa unakaribishwa,
Na amekaribishwa kabisa.
unakaribishwa, lakini Wakikuyu naye wamesema William Samoei Ruto naye no, wamekataa huyu jamaa, wanakupima. Kikuyu ni Kikuyu tu, na ni mzuri, Kikuyu mzuri kabisa kabisa kushinda Kikuyu zote ni ule mwenye ambaye amekufa na kaanza kunuka.
Eyawa.
Huyu ndio mzuri
Hata ule amezaliwa akiingilia nge.
nye
Ule nge. Ni mbaya.
kabisa zaidi.
Ni mbaya.
Huyu bwana ni mbaya. William Samoei Ruto si ati wo hata wo Mount Kenya naye wakutaki. Mount Kenya naye wataki William Samoei Ruto.
Eyawa.
Leo naye walikukaribisha tu
Kama president.
kama president juu kuna kitu alikuwa anataka tu yao ya siku hiyo,
Pesa. Walikuwa wanataka pesa.
pesa, yani bia, yani pesa ya siku hiyo.
Bia.
After William Samoei kutoka naye, William Samoei kutoka tu pap nyuma yao Ruto must go. Which means walikuwa na haja ya pesa, pesa. Mada ingine ati mapasta inafaa walipe ushuru ama wasilipe. William Samoei Ruto, saiba bei, biashara mzuri yenye haina hasara, biashara mzuri yenye haina hasara ni kanisa.
Eyawa.
Ukweli, ukitaka biashara mzuri yenye haina hasara ni kanisa.
Kuna Mkikuyu anahubiri tu kwa barabara na anapewa sadaka.
Mimi nakwambia ukweli, hapo pa ndio mera.
Na hajaokoka.
Mr. Speaker, biashara yote mzuri kushinda biashara zote sahi ni kanisa. Jiulize ni kwa nini makanisa ni wengi. Kitambo nilikuwa tunaambiwa on Sunday tu peke yake ndio watu wanaenda kanisa. Sasa hii unapata on Sunday kanisa, Wednesday kanisa.
Omosi hapana, hiyo ni Omosi huyu hujui.
Hizo zote ni sadaka.
Asubuhi kila siku weekday.
Friday kesa, Sunday kanisa.
Omosi hujui.
Saa 11 asubuhi.
Uweze pata on Tuesday kwa kanisa. Hakuna anakuja kufanya nini, hakuna pesa. Na hizi siku tatu zote unatoa sadaka.
Na anapelekewa maunga hapo mpaka
Omosi unaendanga ile ya Uria.
So biashara mzuri Kenya saa hii ni kanisa.
Bwana Spika, Omosi unaendanga ile ya Uria. Unaendanga ile ya Uria. Unaendanga ile ya Uria. Hapo tu ndio.
Nimemaliza niongee.
Yes, nimemaliza.
Okay. Sio kupenda kwake.
hajui.
Sio kupenda kwa huo jamaa William Samoei Ruto. Wakenya wako na stress. Kwa nyumba moja bwana ako na stress, bibi stress, na kwa bahati mbaya mpate mimba, muzae mtoto. Kwa hizi serikali ya William Samoei Ruto utapata watoto hii miaka yao watoto watakuwa wenda wazimu, itakuwa wengi. Au ni wale watoto kuambia endea sukuma, Anakuja na muguka. Yu baba yake akuna stress, mama stress. Wewe hata na akili yako mtoto atakuwa akuna akili kweli? Hakuna stress.
Mpaka shosho yake.
So mapasta